Sawa, nadhani kila mmoja wetu
Ee ahuru.
anamuona bibi harusi wetu ambaye amesababisha sisi tuwe hapa. Lakini kabla ya kufanya hii huduma, tazungumzia mambo haya matatu. Katika hizi huduma mambo haya matatu ni kama vile yanaingiliana, aidha manne.
Kene.
Neno utawa na mtawa na mtaua.
Omwana
Neno utawa na mtawa na utaua ni maneno matatu tofauti, lakini haya maneno yanaingiliana. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na jambo la kwanza unaweza kujiuliza, unasikia mtawa, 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 lakini bado hujawahi kuelewa mtawa ni nani. Unaweza kusikia habari za utawa, utawa, na unakosa kujua aidha kufahamu utawa ni nini. Haleluya!
Amen.
Kwa sababu ni mambo matatu aidha mawili ambayo yanaingiliana: mtawa na utawa na utaua. Mtawa na utawa na mtaua ni mambo matatu ambayo yanaingiliana katika yale masemi kuyatamka. Sasa nataka ili unielewe vizuri, nianze kwanza na habari za mtawa. Haleluya. Mwashisola vitambala mshimo ya mangama katengeneza kidogo, tengeneza kwanza kidogo dada yangu. Ah, sawa, hapo ni vizuri, afadhali hapo. Hauko tena ndani, umeshatoka. Lazima utengeneze kwanza vizuri kitambaa.
Unatabasamu,
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna mtawa mwingine utamwonea tu mpua tu, hata kama unamjua unakosa kumfahamu ni nani huyu, sababu unaona tu pua, lakini sio vibaya, hapana, lakini muwe mnarekebisha. Tukaongea kuhusu habari za kitanda cha mtawa wakati tulikuwa kule kwenye makesha ya ule dada, tukaeleza tafsiri za kitanda cha mtawa, lakini hatuko huko. Nataka nikuelezee habari za utawa. Utawa maana yake nini? Neno hili utawa lina maana na tafsiri mbalimbali katika Biblia zetu. Haleluya.
tabasamu.
Neno utawa, neno hili utawa lina maana na tafsiri mbalimbali katika Biblia zetu. Maana kuna dhehebu zingine mpaka leo zinapinga habari za utawa, zinapinga kabisa kusema ya kwamba habari za utawa zile ni zenu, hatujui vile, hatujui kabisa utawa, hatujui.
Aba mutomolongete obukusa maka
Wanapinga kabisa dhehebu zingine, lakini ni kutokuelewa. Lakini nataka nikwambie ya kwamba neno hili utawa lina maana na tafsiri mbalimbali katika Biblia zetu. Tunaweza kupata tafsiri tano za hili neno utawa.
ama ama tomona ule fuyo manga o
Haleluya. Hili neno utawa tunaweza tukapata tafsiri tano katika Biblia kwa hili neno utawa.
nibani mregister
Utawa ni tendo la kujificha au kuficha.
register.
Utawa ni tendo la kujificha au kuficha. Mbili, utawa ni kukaa au kubaki. Utawa ni kukaa au kubaki. Tatu, utawa ni kulazwa au kulala.
Kwa Kiswahili kingine, haleluya. 4, utawa ni kushikwa na Bwana. Na 5, utawa ni kufungiwa ndani. Haleluya. Niko haraka na unifate kwa haraka. Kitaji vitabu nitakupa baadaye. Naenda kwa neno mtawa ni nani? Ili neno la kwanza ilikuwa ni utawa, maana yake nini? Tukasema kuna tafsiri mbalimbali katika Biblia zetu kuhusu neno utawa. Tukapata mambo matano pale. Lakini mtawa ni nani sasa? Yule ambaye tunayemuita mtawa, kama tunayemuona hapa, mtawa sasa ni nani? Mtawa ni mtu kama watu wengine. Pia mtawa anayo madhaifu yake kama na watu wengine. Pia elewa ya kwamba yeye mtawa si malaika, bali ana mwili na damu na anaishi kati ya watu wenye hali mbalimbali na imani mbalimbali. Lakini kwa kifupi, mtawa ni mtumishi wa Mungu kama watumishi wengine. Pamoja na hayo, mtawa ni chombo kiteule kwa Bwana. Haleluya. Matendo ya Mitume 9 mstari wa 15. Msomaji mzuri asome kwanza hapa. Matendo ya Mitume 9 mstari wa 15. Soma hiyo. 15.
9:15, Matendo ya Mitume.
Ndiyo.
Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huo ni chombo kiteule kwangu.
Ndiyo. Kwa maana
Kwa maana huyo ni chombo kiteule kwangu.
huyo sawa. Amen.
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 Kwa hiyo pamoja na hayo yote, mtawa ni chombo kiteule kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Lakini utaua ni kuishi maisha ya utakaso. Haleluya. Maisha ya kumwogopa Mungu. Ndio tunapata tafsiri ya neno utaua. Lakini zaidi ya haya yote, utawa na mtawa na utaua na mtumishi wa Mungu awaye yote, zaidi ya yote, kitu ambacho unaweza kukishika na kukitembelea ni kushika maagano za Mungu. Haleluya.
Amen.
Kama wewe ni mtumishi, kama wewe ni mtawa ambao uko hapa, hata ufanye nini, ikiwa haushiki maagano yako kati yako wewe na Mungu, ni bure. Haleluya.
Amen.
Naweza jiuliza pia, agano ni nini? Agano ni makubaliano kati ya pande mbili au mkataba kati ya pande mbili. Na kuna aina saba za maagano. Kuna aina saba za maagano.
Ine nashika vile basi mchuka na muchuchuma, lakini simungwa njala njunketa na activité ya watu
Na hizo aina saba lazima ujiulize, niko katika aina gani mimi na Mungu? Haleluya. Sababu kuna aina saba za maagano.
ino yetete.
Kwa hiyo nilitamani kueleza hayo machache ili kwa faida mkutano mnielewe. Na hawa watoto wetu wanahitaji sana kufunzwa, ingawaje wawe ndani wafunzwe, wanapotoka vile vile waendelee na kufunzwa, sababu wasipofunzwa kazi yao itakwenda bure, miezi ambayo wamefanya itakwenda bure. Kwa hiyo watawa, mnapokuwa katika kitanda cha utawa, mnapotoka lazima msogelee sana walimu ili waendelee kuwafunza, Kwa sababu kwa yale mafunzo ni hapo utaendelea kukomaa katika viwango vya kiroho vizuri. Haleluya.
Amen, amen.
Lakini ukichukua nimetawa na nimetoka, basi kesho na kesho kutwa tutakuona katika hali nyingine. Ukitoka tu ya kwamba hivi jinsi nimetoka nimemaliza, basi yatosha, kesho na kesho kutwa tutakukuta katika hali nyingine. Maana wewe pia ni mwanafunzi na unahitaji pia uendelee kufunzwa, si tu wakati uko ndani, hapana. Sogelea viongozi ili uendelee kupata mafunzo zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen, amen.
Basi wachungaji wasimame, wachungaji wasimame, wachungaji wasimame, pamoja na wababa wa vyumba na wamama wa vyumba wasimame, pamoja na watawa hivyo hivyo wasimame.